Chukueni kamera kabisa mtu anapokufa jamani. Maana si
Kuna maji mengi.
Sasa mkini kwa akili pale unapita. Pale huwezi kupita pale.
Mwenyewe anajua.
Hatupe milioni pale upite. Hivi unachukuliaje?
Shida ni kwamba kwa nini aende? Kwa nini aende? Yaani ndio cha kujiuliza hicho najua.
Sasa sometimes kama siku zimefika nao kama na kaja muda mwafaka kweli. Muda wa kamera. Hata mwandishi habari mwenyewe anapata cha kuandika vizuri.
Awe achana naye. Sasa kuna mtu
Yaani kwa pale ambapo yako anafanya hivi pale
pale kwenyewe alikofika tayari maji yashafika soko zuri. Je, anakozidi kwenda? Watu washaanza kupiga kelele. Watu washaanza kupiga kelele. Anaenda tujue wewe. Mama. Sio kinyonge. Ina maana pale karudi siku zake bado. Pale karudi ndio jua siku zake bado. Siku zake pale bado ndio maana karudi. Hata masiala ni. Kalichungulia kabla kaona sentanie siku hazijafika. Karudi mwenyewe. Sichukulie.
Sasa anampigia nini?
Mchukue mtu. Nataka kufa kizambo. Labda akili hayuko sawa, haziko sawa. Wewe una force una bipu kufa bwana.
Kidogo akili inaonekana hazipo.
Sina maana mtu mwenyewe. Alafu yuko tungi kwanza mtu mwenyewe kalewa. Sema kalichungulia kaburi lakini.
Oya, msipige kwanza. Msipige. Angalia akili kwanza.
Angalia hata akili yake bwana, sio mzuri.
Hebu mwacheni jamani, nataka kufa.
Pengine hapo ujue akili yake.
Na kwenda kufuata
Haiwasaidii kitu.
Hebu msikilize.
Ajili ya shule.
Msikilize kwanza anachongea.
Kwa ajili Havijaloa.
ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini?
Si hivi hapa hivi.
Sikilizeni kwanza. Eti nyewe mnampigia mtu ujue ana stress gani?
Kwenye kifo. Nimejua kwamba ni wai. Kwa hiyo sasa si nimeangalia kwa maji Sasa je.
mengi ukarudi.
Eti mnajuaje?
Maji mengi
Mnampiga piga mtu. Mnampiga piga mtu.
Maji mengi.
Wewe unaona watu wote wamekaa.
Lakini swala kwamba ni la kupita ina maana kwamba nimejaribu ni kwamba je maana
Sasa mnampiga piga tu ovyo ovyo.
Tukufahamisha hapa upite. Sio unapita tu bila kuambia watu wakubwa. Baki mna
Hebu kaa kwanza, hebu kaa.
Unasikia?
Hebu kaa kwanza, hebu kaa.
Sisi tupo pale, wewe unapita tu wewe kuambia watu wakubwa. Unauliza kwanza vipi?
Wewe una maji ya yangu mengi na unajaribu
Bora muache.
Kwanza Wewe na mvua leo
Ujihatarishe maisha yako. Unahatarisha maisha yako.
Hakuna kazi. Leo hakuna kazi, kuna sherehe za muungano, hakuna kazi. Kwa hiyo subiria hapa mpaka Ijumatatu.
Alafu hivyo vibali maisha yako yakipotea pale vibali unafuatilia sana.
Kwa hiyo hivyo vibali vyako Kwa sababu kama viatu lakini vibali umepitia hapa, vinaweza viatu vikasevu hivyo vibali vikenda.
Vitakusaidia nini vibali unapoteza maisha hapo?
Wewe ukifa pale vibali.
Kwanza hata kwa akili ya kawaida mtoto mdogo.
Sasa nauli nilikuwa sina na nimetoka Ubungo. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nilichokifanya kwamba nimepima, maana ni kuna sehemu nyingine
Sio kupima wewe ulikuwa unaenda moja kwa moja.
Sawa. Basi sawa.
Kuna sehemu
Sasa mtu akusaidii kitu hata kama angekufa.
Moja kule.
Unaona watu kitu.
Hata kama akifa kusaidii
Kwani hukuongea na sisi? Hujaona watu kibao hapo wamekaa
wanaangalia maji.
Ungeuliza.
Hujaona wana wanaangalia maji.
Hata ushangai magari.
Au maji ulikuwa na madogo.
Basi anko.
Hifadhi vitu vyako, rudi nyumbani Jumatatu.
Unaona pale ungesogea kidogo ungekutana na shimo hilo pale. Kulikuwa na shimo pale mbele. Yaani bonge la shimo, yaani pale usingetoka.
Leo hakuna kazi, leo sherehe za Muungano.
Basi sawa, sasa mimi
Umeona? Ndio maana nikakwambia wewe ulikuwa hujui. Kwa hiyo vihifadhi vitu vyako vizuri. Jumatatu roho zikiwa hai utakwenda. Okay, sasa tuko pamoja.
Ila usirudie kufanya ujinga, wewe ni mtu mzima.
Lakini ukiona hali kama hii, ile ukiona hali kama hii, usijaribu.
Kwa majina naitwa Marco Kanani, ni mwenyeji wa mkoa wa Geita na nimekuja hapa Dar es Salaam kwa shughuli zangu za kibiashara na shughuli zingine mbalimbali. Na hapa wakati huu, wakati napita hapa, basi nikakuta watu wamekusanyika, na kwa taarifa ambazo zimeenea kwenye mitandao juu ya hali ilivyo Jangwani, nami nikaona ni vizuri nikaja kushuhudia hali hii ili kuweza kujionea yale ambayo nilikuwa nashuhudia kwenye mitandao mbalimbali na katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwanza nilitamani kupita hii njia kuelekea Kariakoo kwa ajili ya kufanya manunuzi mbalimbali, lakini nimekwamia hapa. Kwa hiyo nalazimika kutafuta njia nyingine ambayo inaweza ikaongeza gharama kwangu mimi. Kwa hiyo maana ni kwamba uwepo wa maji haya kumezuia au kumefanya aina fulani ya maisha kuongezeka tofauti na ambapo ilikuwa hakuna maji. Binafsi naishauri serikali kwa sababu jambo kama hili ni kubwa, na jambo kama hili pia linahusisha pia uchumi na pia linahusisha maisha ya wanadamu. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kwamba waweze kuangalia namna ambavyo wanaweza wakalitatua likawa na utatuzi wa kudumu, ikiwa ni pamoja na hata kufikiria kuweka daraja la juu ambalo litaweza kusababisha hata mvua inyeshe namna gani bado watu watapita tu bila shida yoyote. Lakini pia kingine ni kwa ajili ya kuweka usalama wa kutosha. Muda mfupi uliopita tuliona raia mmoja alijaribu kutaka kupita. Kwa hiyo inawezekana hata nyakati za usiku akapeleka watu wa namna hiyo, akajiona anaweza kupita, kumbe maji hayawezi kupitika haya. Kwa hiyo ni shauri kwamba kwa sababu hii ni hali ya hatari, vyombo vya usalama viweke ulinzi upande wa kule faya na upande wa Magomeni Mapipa, ili asiwepo mtu yote anayejaribu kupita, hata kama anajiweza kuogelea namna gani. Maisha ya mwanadamu ni bora kuliko ujasiri. Mimi ushauri wangu ni kwamba unajua kuna vitu vingine vinahitaji kujaribiwa na vingine havihitaji kujaribiwa. Cha kwanza cha kujiuliza ni wewe mwanadamu kuona kwamba hapa naweza nikapita au naweza nisipite, lakini pia jaribu kuongea hata na watu wa pale wa maeneo ya pale, kwa sababu jambo hili la mto kama huu liko wazi mno. Hata kama mtu una akili ambayo yuko kuzimu, unaweza ukagundua kwamba hapa hapapitiki. Na hivyo usijaribu kuthubutu kusema kwamba labda nina uzoefu wa kuendesha, nina leseni kubwa. Hapa hakuna cha leseni, ni umakini tu na kujali maisha yako binafsi, kwa sababu maji haya yapo hapa, lakini roho ni mali yako. Natakiwa utunze roho yako na uheshimu maisha yako. Unaweza ukajifanya kupita ukaishia katikati, matokeo yake maisha yako kaishia pale pale katikati ya maji. Kumbe ni washauri hata vyombo vya moto wanaoendesha, iwe bodaboda iwe magari, hata waenda kwa miguu, tujali maisha yetu kwanza kuliko ujasiri wa kuona kwamba tunaweza kupita hapa, na tuache historia za zamani kwamba niliwahi kuogelea nikavuka. Hapa hapaogeleki, panatisha.
Mimi kwa jina naitwa Sale Dachi Sale, ni mkazi wa Magomeni Mapipa. Kama hali tunavyoiona, hali ya Jangwani, tumekuja kushuhudia sisi wenyewe na kama raia hivi wote walivyokuja kushuhudia. Kwa kweli hali ya Jangwani iliyokuwepo hairidhishi, tunasikitika sana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaiomba serikali yetu iangalie kwa jicho la huruma sehemu hii ya Jangwani. Wafanye watakavyofanya, uwezekano wowote ule, tunawaomba waitizame sana sehemu hii. Kwa hiyo viongozi, tuna imani wananchi wanaongea, wageni wanaokuja pia, inakuwa nchi yetu inaonekana katika hali ya chini sana kupitia sehemu hii. Kwa hiyo maisha mingi yashapita huko nyuma, na daraja hili kama tunavyoliona la Jangwani limekuwa dogo. Kwa hiyo tunaisisitiza tena serikali kwa upande wake, tunaomba waongeze nguvu hapa sehemu ya Jangwani, waiboreshe zaidi. Na pia ni shauri vijana wenzangu, ndugu zangu, sehemu kama hii tukishakwambiwa ni sehemu mbaya, haipitiki. Kwa hiyo tusijaribu, hata kama wenzetu waliotangulia ndo kuzungumza wazungumze hivyo hivyo. Sisi wenyewe ni walinzi wa kuambizana. Kwa hiyo hali hii iliyokuwepo ni hatarishi. Kwa hiyo tunaomba sana vijana wote mliokuwepo hapa, majirani, mkimwona mtu anakatiza, basi wa kwanza nyinyi ni kumzuia. Pindipo hata utasema serikali iko wapi, lakini muda mwingine serikali ina mambo mengi na ina majukumu mengi. Kwa hiyo wananchi sisi wenyewe kwa wenyewe tukatazane sehemu kama hizi, ukimuona raia na anataka avuke. Na kweli vyombo na waendesha magari muda mwingine nao ni kama ile wanavyosema nitavuka.
Na kweli juzi sisi tulishuhudia mara kwanza gari ilipita ikavuka. Kwa hiyo wakati wa kurudi akataka apite tena, hatimaye kufika pale matope yalikuwa mingi, gari ikakwama, ikalala siku mbili pale. Kwa hiyo pia madereva mnatakiwa mwe makini katika vyombo vya watu, kwa sababu asilimia nyingi magari yanakwama hapa ni ya watu. Kwa hiyo dereva hajali, naweza kusema dereva hajali ndo kile chombo. Kwa hiyo nasisitiza madereva bodaboda wa magari, sehemu ishakuwa hali mbaya kama hii, basi tunaomba msijaribu ndo kuvuka, ni hatari, ni kwa jamii na kwa raia.
Naam, mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, asante kwanza kwa muda wako na nikushukuru wewe kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa CMB Bright TV, ikiwa unatupata popote duniani ukiwa na simu yako ya kiganjani kwa kusubscribe channel yetu ya CMB Bright TV. I hope kwamba umeweza kusikiliza kile ambacho raia na watu ambao ni wa maeneo haya na wengine kutoka maeneo mbalimbali ambao wamefika katika kushuhudia tukio hili la mafuriko jinsi ambavyo yametokea, na sio kwamba labda athari zimetokea hapa. Kuna maeneo mengine mengi ambayo yametokea na imetokea athari kubwa kama jinsi ambavyo umeona maeneo mengine tumeweza pia kushuhudia, sio Tanzania na mpaka nchi zingine jirani tumeweza kuona matukio. So kikubwa, endelea kukaa nasi na tutaendelea kukupa update kutoka hapa hapa CMB Bright TV. Bye bye.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.